Majina naitwa Joel Abel Solomon. Actually ni mkazi wa Kilosa, inapatikana mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Nimetokea usharika wa Ilonga, jimbo la Kilosa. Huku nilikuwa Arusha kwa ajili ya masomo, lakini mara nyingi huwa napendelea kuja huku kwa ajili ya kupumzika na kujaribu kubadilisha akili na mawazo. Christmas ya mwaka huu kwa upande wangu imekuwa Christmas ya kipekee sana, tofauti na Christmas zingine ambazo nimewahi kuzila. Maana Christmas nyingi nimekuwa nikizila maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo ya mwaka huu imekuwa ni ya utofauti, na pia cha pekee ambacho nimekiona, Mungu ameniepusha na vitu vingi tofauti ambavyo vilitakiwa maybe labda vinipate au vinikute, lakini still bado niko mzima kama hivi. Ni jambo la kumshukuru. Kwa hiyo naiona ni ya kipekee sana sana sana. Kwa kidogo ambacho nimekishuhudia, naweza nikasema nimehusika kupata ajali wakati niko barabarani nakuja. Gari ilipata tairi ya mbele ililia basti, ila hamna aliyeumia. Kwa hiyo ni moja ya kitu cha kipekee ambacho Mungu amenisaidia mpaka nimeweza kufika hapa nikiwa salama. Na kingine nafurahia mazingira ya huku kuweza kulia Krismasi, ikiwa ni Krismasi yangu ya kwanza kulia nje na nyumbani. Kwa usharika ni watu ambao wanapambana sana. Ukiangalia mara ya mwisho nilipofika na kukaa kwa muda takribani miaka 2 au mwaka, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijawa wakati huo ambavyo nimefika. Kulikuwa hamna fensi, kulikuwa hamna kengele, vyombo vya music navyo vilikuwa sio vizuri sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wameimprove vya kutosha. Na ukiangalia usharika hauna watu wengi, lakini wanajitoa kwa nafasi ambayo Mungu anawawezesha. Kwa hiyo ni jambo la kujisifia kwa waumini, kwa watu ambao wanaoongoza na kufanya kazi ambayo Mungu amewatuma wafanye kwa ubora zaidi ambao unaonekana, sio wa kujificha, unaonekana. Nadhani ukikaa ukiangalia mazingira yalivyo. Ushauri wangu ni washarika wazidi kuwa na imani na wale ambao wanawaongoza, kwa sababu wamewafikisha sehemu nzuri ambayo kama unatazama kwa miaka kadhaa ya nyuma, nadhani unakuwa unaona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuwa na imani na viongozi ambao wana mamlaka ya kuongoza washarika wao, kwa sababu ndio wanakuwa na maono kwamba wapi tufike na vipi bora kufanya ili kuweza kufika sehemu ambayo ni nzuri na sahihi. Kwa hiyo jambo jema ni hilo. Mimi nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, na kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea kuweza kuwa hai, kuwa na afya bora kama hivi tukiwa tunazungumza na kupiga story. Kwa hiyo jambo la ni kumshukuru Mungu. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Laiza Leonard Kinyamago au Baba Parishweka wa usharika wa EngareNairobi. Napenda kuwawishi area ya Krismasi na area ya mwaka mpya kwa wote ambao Mungu ametupa neema, ametupa kibali cha kufikia. Tuendelee kumshukuru Mungu na kufanya kile ambacho kinamtukuza Mungu, maana haikuwa rahisi kufika hapa tulipofika. Kama Mungu angelituacha au kama Mungu angeruhusu tukawa mawindo ya adui, inawezekana tusingefika hapa tulipo. Kwa sababu ya neema ya Mungu tumefika hapa tulipo. Katika sherehe zetu za Christmas mwaka mpya tuazimishe katika utukufu wa Mungu, na sherehe zetu katika kusherehekea kwetu kumtukuze zaidi Mungu, kwa sababu Mungu ndo amefanya tukafika hapa tulipo, na ni wengi ambao tulianza nao, lakini wengi wametwaliwa. Kwa sisi ambao Mungu ametupa neema, tumshukuru Mungu na tuendelee kusherehekea katika kumtukuza Mungu. Nawatakia tena heri ya Krismasi na mwaka mpya kwa wote ambao tumechaguliwa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa uongozi mzima wa kanisa, uongozi mzima wa usharika, mchungaji pamoja na wainjilisti pamoja na viongozi wote wamekuwa baraka kwenye usharika wetu wa EngareNairobi na pia katika mtaa wetu wa EngareNairobi ambao ndo center ya usharika. Kwa kweli wamekuwa ni viongozi ambao wana maono makubwa, wanafanya vile vitu ambavyo vinaendana na wakati, wanapokea ushauri. Kwa kweli ni viongozi ambao wamekuwa baraka, na mafanikio yote hayo tunajivunia kupitia wao, kwa sababu kama sio wao ambao Mungu aliwapa neema hiyo, pengine hata mafanikio tulionayo sasa Asingekuwepo. Tuko kwenye mafanikio mengi sana ambayo Mungu ametupa, lakini kubwa ndio hilo, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uongozi mzima wa usharika, akiwemo mchungaji kiongozi pamoja na wainjilisti wake na viongozi wengine wote ambao wamehusika kuinua usharika wetu wa Engarenairobi. Kwa vile ambavyo Mungu amefanya, tunamwomba Mungu aendelee kuwabariki zaidi wale ambao wamewapa hiyo neema, aendelee kuwainua zaidi katika maono ya usharika wetu na tuendelee kuinuka zaidi.
Majina yangu ni Justice Musa Mweta. Ninamshukuru Mungu kwamba kwa mwaka huu 2024 nimeweza kumshukuru Mungu kwa jubilei yangu ya miaka 25 ya ndoa. Kwa hiyo mimi nimemshukuru Mungu sana kwa sababu hii nafasi ni chache na asilimia nyingi ya familia wengi hawawezi kufikia wakiwa pamoja kwa miaka hiyo, hata robo hiyo karne ambayo mimi nimeipata. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nilikaa nikawaza kwamba nikae na mama pamoja na familia kuona kwamba kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tarehe 22 Disemba nilimshukuru Mungu kwa jubilei yangu ya miaka 25 ya ndoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ila mimi pia nitoe rai kwa wengine waweze kujiandaa na wenyewe kwa ajili ya kusherehekea siku hii ambayo ni jambo muhimu na ni jambo kubwa sana kwa mwanadamu kwa miaka ambayo ameweza kuishi katika ndoa. Hivyo ndoa zina changamoto nyingi na wengi wanatamani, lakini wengi imefika mahali imeshindikana. Lakini mimi Mungu amenipa neema hiyo. Lakini ni washauri kwamba matatizo yapo, changamoto zipo, lakini kaa na kutafakari, watu waishi pamoja, maisha yaendelee. Ninamshukuru Mungu pia kwa kuiona Christmas. Mimi nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu kwamba tumepata neema ya kuona tena Christmas. Maana ninatamani kwamba kuna wengine ambao walitamani wangeweza kuiona Christmas ya mwaka huu, lakini kwenye maisha ya watu haikuwezekana. Lakini mimi nichukue nafasi kumshukuru Mungu pamoja na familia na ndugu jamaa na marafiki. Niwashauri watu kwamba kwa miaka ambayo tunayoishi sasa tunahitaji kukaa karibu na Mungu na kumwambia Mungu maisha yetu, ili angalau tuweze kuishi karibu na ujio wa Yesu kwa kuzaliwa kwake. Yesu Kristo anapozaliwa ndani ya mioyo yetu tunapata faida nyingi nyingi sana. Kuna baraka, kuna ushindi, lakini pia kuna uzima. Kwa hiyo ninawaasa marafiki zangu na ndugu zangu wa karibu kwamba tusherekee Krismasi hii kwa furaha na amani, kwa kumtumikia Mungu na kumtegemea siku zote za maisha yetu. Mimi namshukuru Mungu kwamba usharika wetu kwa kweli unaendelea vizuri. Tunaye mchungaji Tarimo ambaye kwa kweli amekuwa msaada kwetu sana, na kwa kweli usharika wetu unaendelea vizuri kwa sababu kila idara iko vizuri. Kuna idara ya vijana iko vizuri, kuna idara ya majengo iko vizuri, lakini ziko idara za wakina mama ambazo pia zipo zinaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kweli kiujumla usharika wetu unaendelea vizuri, hata katika mapato mbalimbali tunamuona Mungu kwa sababu usharika wetu umepea kutoka umisioni kwenda usharika. Imekuwa ni jambo kubwa na la busara na lenye heshima sana kwenye usharika wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba nafasi tulionayo Mungu anaendelea kutuinua na kutubariki kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Lakini mchungaji wetu tunamweka Mungu endelee kumtunza, na wa mwinjilisti pamoja na wazee wote wa kanisa ambao kwa kweli wanahangaika sana kwa ajili ya kutuimarisha kiroho na kimwili na kutupa nguvu na kumtumikia Mungu kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo tunamtakia baraka njema za Christmas, lakini pia tunawatakia washirika wote uwezo wa Mungu ndani yao ukaendelea kukua kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa asilimia nyingi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliandaa mashamba kipindi hiki cha msimu wa vuli, tukajiandaa vizuri. Kwanza tulichukua nafasi kwanza kumshukuru Mungu kwamba Mungu, mwaka huu tunahitaji tupate mvua ambazo zitanyesha, mvua zenye baraka na ambazo zitatufikisha kwenye malengo yetu ya mazao yetu, ili kwa ajili ya kufanikiwa kuvuna, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kutoa michango pamoja na sadaka. Kwa hiyo tunamuona Mungu, hali ya hewa ni nzuri kwa kweli, mazao ni mazuri na mvua inaendelea. Tulifika mahali tulikata tamaa kwa asilimia, maana ulivuma upepo tukafika mahali watu wakawa hatuna matumaini tena. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ametushushia tena mvua ya baraka ambayo kwa kweli ukiendelea kuenda kule mashambani tunaona mabadiliko makubwa.
Na mioyo ya watu pia imebadilika kwa ajili ya matumaini ya mvua, kwa sababu tunategemea 100% shambani, na ili maisha yetu yaweze kuendelea mbele tukimtegemea Mungu. Lakini bado kuna ada za watoto Januari, kuna michango mbalimbali katika jamii, lakini pia kuna michango kanisani, lakini pia kuna kazi nyingi za jumuiya ambazo tutakiwa tuzifanye kwa kupitia fedha. Kwa hiyo bila kupata mvua kwa ajili ya kilimo tunacholima, bila kupata mvua hatuwezi kufanikiwa. Lazima tumuombe Mungu aendelee kutupa mvua ili tuweze kuvuna kwa ajili ya kufanya mambo mengine yanayotusaidia kwenye jamii yetu.
Asante sana Bwana, tunamtukuza Mungu sana kwa siku ya leo, siku ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jana tulikuwa na ibada ya mkesha wa Krismasi na tulibarikiwa sana na mafundisho ya neno la Mungu. Lakini leo tulikuwa na ibada iliyokuwa na mambo mengi, ibada ambayo ilikuwa na shukrani kwa Mungu, na kwa kweli washirika wamejitokeza kwa wingi katika ibada hii. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu sana kwa hilo. Ina upekee kwa sababu nadhani kila mwaka kunakuwa na tofauti. Tofauti kidogo ambayo nimeiona mwaka huu, hii Krismasi imetokea kipindi ambacho pia kina neema ya mvua, kwa watu wana furaha moyoni, kwa sababu maisha ya roho na maisha ya mwilini yana uhusiano wa karibu sana. Na nadhani pia hilo linasukuma watu kuwa na furaha ya kweli. Lakini furaha ya kweli zaidi sana ni ili tendo la kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo ambalo watu wengi wamevutwa kuja kumshukuru Mungu. Kwanza tujue kwamba uongozi ni kipawa, ni karama. La kwanza la kumshukuru Mungu sana ni kwa mchungaji ambaye tuliye naye kwa sasa hivi. Amekuwa kiongozi anayeweza kuunganisha watu, kiongozi ambaye anaweza kuishi na mtu wa aina yoyote, watu wa marika yote, watu wa chini, watu wa juu. Na kwa ajili hiyo, kwa sababu kule juu kuna uimara, hata ngazi za chini wainjilisti wamekuwa watu wenye umoja sana na ushirikiano sana. Na ukijua kwa mazingira ya mtaa wetu, ya usharika wetu sisi, majukumu ya mchungaji tunaweza kusema ni sawa na ya mchungaji katika sharika zile zenye mtaa mmoja au mitaa miwili. Kwa hiyo wainjilisti wamechukua majukumu, na ndio maana ukiangalia hata taarifa za usharika za mahudhurio, mahudhurio ni makubwa, lakini swala la sadaka na michango unaweza kukuta kwa mfano kama sadaka za umoja tulitimiza mapema sana. Sadaka hizi za Injili kwa kipindi cha miezi 9, yani robo tatu ya mwaka, tulikuwa na asilimia kama 130, ambao ni mafanikio makubwa sana. Lakini haya yote kwa kweli yanategemea uongozi. Uongozi ni imara kuanzia ngazi ya juu, ngazi ya wainjilisti, ngazi ya wazee, viongozi wa jumuiya na viongozi wengine wote. Kwa tunamtukuza Mungu sana kwa hilo. Maendeleo ni makubwa kwa sababu tulijiwekea mipango, na tunapofanya tathmini hapa mwisho wa mwaka tunaona kwamba malengo yale yote tuliojiwekea kwa kweli ni kama tumeyatimiza. Kwa mfano, tulikuwa na lengo la kununua kengele, system bell tumenunua, inatumika. Tulikuwa na lengo la kujenga jiko la kisasa, tumejenga, japo liko hatua za mwisho halijakamilika, lakini tunaamini kwamba litakamilika. Tulikuwa na mpango wa kujenga ukuta kuzunguka eneo la kanisa, eneo la ekari 3. Huu mradi uko asilimia karibu 80. Kwa sehemu ndogo tu tutamalizia. Kwa mwamko wa kihuduma, kiroho na kimaendeleo kwa kweli ni mkubwa sana. Mwanzo tuliwasikiliza watabiri wa hali ya hewa tukaanza kukata tamaa, lakini hakika tumemuona Mungu. Mungu unatarajiwa kwa sababu mvua zimenyesha kwa kiasi ambacho hatukutazamia, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu sana kwa kweli. Hali ya mazao mashambani ni nzuri nzuri sana. Na kwa ajili basi tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Na la kwangu mimi kwa kweli niwatakie Wakristo wote heri ya Christmas, lakini pia tunapoendelea kusubiri mwaka mpya, Mungu atufikishe tufike salama na kuanza mwaka mpya wa 2025, na ambayo ni kwa neema ya Mungu. Asante sana.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kutoka usharika wa Ngarenairobi. Tunawatakieni Christmas njema na mwaka mpya wenye baraka. Na nimefarijika sana kuwepo nyumbani tena kwa mara nyingine baada ya kuwepo nje ya nyumbani kwa mwaka mzima. Na kiukweli napenda sana kupongeza uongozi wa kanisa ukiongozwa na Mchungaji Tumaini Tarimo. Mambo yaliyotokea ni mengi, lakini tukianzia kwenye mambo ya kiroho tumekuwa tukimfuatilia kwenye YouTube. Amekuwa akitubariki na message za WhatsApp, lakini amekuwa akitujulia hali mara kwa mara. Lakini tunaona maendeleo makubwa yamekuwapo. Christmas ya mwaka jana kulikuwa hamna ukuta kama tunavyoona, ofisi za uongozi, jengo la Sunday School, lakini yote hayo yameweza kukamilika na tunaamini ni kwa ajili ya uongozi bora wa mchungaji. Lakini nimefarijika sana asubuhi ya leo kukutana na washirika wengine wa Ngarenairobi, lakini kikubwa kukutana na watu nitawaita diasporas ambao wanaishi nje ya, ni watoto tuliokulia hapa, tumebatizwa hapa, tumebarikiwa hapa, lakini kwa sasa tunaishi nje ya Ngarenairobi. Tumekutana kwa pamoja na leo tumeweza kustrategize namna gani tutaweza kuchangia maendeleo ya kanisa, na hilo ni kubwa, na tunapenda kupongeza sana uongozi na tuwapongeze watu wote ambao wanashiriki maendeleo ya kanisa na kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele, na tunawaombea baraka za Mungu. 2025 ukawa mwaka wa baraka na ukawa mwaka wa kuinuliwa. Na ushauri wangu kwa kanisa, na kama walivyoanza leo, kuhakikisha kwamba watoto ambao tumezaliwa hapa usharikani tulioko nje ya Dar kuwa na umoja, niwapongeze kwa hilo na tuendelee kulizingatia hilo, kwa sababu kule tuliko tunasaidia maendeleo katika sharika zile, lakini tungependa pia kushiriki maendeleo ya sharika zetu za hapa. Kwa hiyo ni shauri uongozi wasituache nyuma, kila kitu kinachotokea kanisani watushirikishe, lakini tuendelee kuwa na zile fellowship za online za watu walioko hapa Ngarenairobi, lakini pia kwa sisi ambao tuko nje ya Ngarenairobi. Again, niwapongeze sana mchungaji na mwinjilisti, wanafanya kazi kubwa, na kwa hilo kazi ya Mungu inaendelea mbele na utukufu unarudi kwa Mungu.